Long time. I trusted you with my life. I trusted you with my kid's life. Na ndio hiyo umeruin. You have tampered with it. Ulifanyia mtoto nini?
Sijamfanyia kitu by the way. Hakuna kitu chochote nimefanya.
Ulifanyia mtoto nini?
Kwa tunafaa tuimalize saa 3. Sasa sijui kwa nini mnaharibu mission.
Nani aliwapea?
Sisi tulipatiwa mission, tukaambiwa by saa 3 tunafaa tumalize mission.
Na nani?
Sasa hata nashindwa kwa nini mmetuweka hapa hivi. Deal yetu ilikuwa tumalize mission.
Do you think we are joking here?
Hapa kuna watoto unaona watoto hapa.
Lazima tumalize mission yetu leo leo saa 3.
Unaniambia mnamaliza mission ya kuua mtoto wangu? Ha?
Unatuambia venye utaua tukiwa hapa.
Venye mtaua mtoto wangu?
Unatuambia venye utaua.
Huyu jamaa unajua anacheza na sisi huyu.
Ha?
Unatuambia venye utaua.
Eh?
Hi guys, welcome to Pasta Group Limited. Of course, the home of most affordable, quality solar hybrid system, CCTV cameras, electric fences, all your house wiring needs. Remember, it's only at Pasta Group Limited where we have open payment plans. You just need to come, you give us a call, we sit down, we make an agreement, and of course you achieve your life goals. Remember to call us through this number down below so that we can always be ready to serve you. Remember, it's Pasta Group Limited. Weka solar, achana na stima.
Hadi kichwa inauma. Inaweza kuwa hii kesi kuna watu behind it, wakubwa wenye wako behind it. What do you think, guys? Ni poa tukisaidiana. Niambie hapo kwa comment section, what do you think?
We mwanamke, hebu tuambie. Sema maneno yote ziishi. I'm tired.
Maneno gani unaniambia unataka niseme? Maneno gani yenye unataka tu mimi niseme?
Ladies and gentlemen, this is Pasta Show.
Kuja pole pole.
Make sure umesubscribe, umelike na umeshare this story. Ni sawa sawa? Hii story venye inaonekana naona ina take another turn. Leo hii tumeokoa mtoto alikuwa uliwe leo. Na hiyo information tulipata through Ochieng akipigia David simu. Hakujua David tulikuwa tumemshika. Kupiga simu tukapea David wakaongea na tukasikia the conversation ilikuwa mtoto auliwe leo. But bahati ya Mungu, Mungu ni mzuri. So guys, najua mtaniuliza mbona kwani hatujatoa bado mtoto. So tulienda usi, me and Clyde and Kifoko here kuchukua mtoto tumpeleke another hospital. But the facility, sijui ndio huo ndio daktari mkubwa hapo.
Yeah.
The facility daktari alikataa. Alisema the condition yenye mtoto wako haezi mtoa na haezi ruhusu kutupea any transfer, hata discharge haezi mpea. You understand? So we fail to understand why. But sasa tunashtuka kusikia mtoto alikuwa anauliwa leo usiku. Ladies and gentlemen, make sure umesubscribe na umeshare. Niekee Alifa hii kitu. Hey, Alifa.
Wewe ni mwanamke aina gani?
Ochie. Alifa, wewe ni mzazi. Umezaa? Jua bado hujazaa.
Na ndio maana she is heartless. That's why she's heartless.
Alifa inaweza
Unaona hiyo mapresha yenye uko nayo haitakusaidia kitu chochote. Ni bora ungekuja polepole.
Pole pole gani unaniambia wewe mwanamke?
Na iko siku utakuja kunipigia magoti wewe.
Mimi nikupigie magoti for planning to kill me with my child.
Utaniomba msamaha. Iko siku utakuja kujua. Utakuja kujua ujui.
You're a stupid creature. You are just a stupid creature.
Utanipigia magoti. Ni vile hujajua kila kitu.
Kujua nini? Can you talk of it? Can you talk? Mimi nikupigie magoti
Utanipigia siku moja.
for planning the kill.
Utaniomba msamaha siku moja.
For planning the killing of my child.
After umeniweka ndani, after umeniweka ndani, after umenianika.
Nimekuandika juu ya tabia zako hii mwanamke.
Ni sawa.
Who do you think you are?
Ni sawa, nakubali.
Who do you think you are?
Matabia zangu mbaya, lakini umekuwa ukiishi na mimi kwa hizo matabia mbaya.
You're just a brat.
Yes.
You're just a brat.
Afadhali ungejua long leader wa hii mambo yote.
Ni nani? Si umseme.
Ni nani?
Si useme hii story ishe.
Ni nani? Ni mama yako? Ni brothers wako?
Nimekuambia utanipigia magoti.
Mimi?
Utaniomba msamaha.
You're talking of nonsense. Nikupigia magoti juu ya kutaka kukutuua na kunimaliza yote. Urithi kitu hata you never sweat for.
Are you the one mwenye mnaongelelea? Are you the one? Eh? Si uongee bana, ni nini wewe?
Ongea.
Mnauliza nini bana?
Are you the one?
Mnaniambia nini mnaniambia?
Ni uko behind hii story?
Nyinyi hamjui hata kenye mnauliza. Hiyo kenye mnauliza, I wish mngelijua. Hata mngeuliza.
Tumejua nini?
Hamjui kenye mnaulizia.
Halifa, do you know this person?
Utaongea?
Hata nikikwambia itakusaidia?
Utaongea ama uongei?
Itakusaidia na nini? Haitakusaidia na kitu chochote. Na kama nikusaidia ungeanza pale mwanzo. Uniongeleshe ndio ningekusaidia, lakini saa hii it's too late.
Nikuongeleshe kwa kutaka kuniua mimi.
It's too late. Hata kama nikukaa ndani nitakaa ndani, lakini already it's too late. Kila kitu itaharibika.
What too late?
Itaharibika. It's too late. Wacha niendelee kukaa ndani niozee ndani. Lakini it's too late huko nje.
So unamaanisha nini ukisema too late?
Atajua ajui.
Ndio tunataka kujua ni nini hiyo unajua Alifa. Alifa, inaweza kuwa ni wewe ulihusika ni.
Yes, ametaka kunitesa niishi ndani.
Si yeye ametaka kukutesa. Yeye hakuna maneno.
Umejitesa wewe mwenyewe.
Tit for tat, tit for tat.
Tit for tat what?
Utaenda hivyo draw draw.
But you are alive. I'm not planning for your death. But you are a woman that was planning my death together with my child. Being that you are not the real mother of that child, you have no reasons to kumfanyia hizo maneno umemfanyia. You have no reason.
For that.
Mimi hata mama yangu nyumbani akisikia haya maneno, unajua atafikiria nini?
Hey. Oh, sawa mama. Uniumize mi nikuumize, hivyo tu.
Huyu mwanamke anaongea nini? Huyu mwanamke anaongea nini?
Ni nini anamaanisha Alifa?
Mimi hata sijui. Yes.
Mwambie aongee. Unajua ni si uko na familia wewe?
Ni kweli.
Unafurahia familia yako kama ikuoni? Unafurahia kukaa hapa?
Umewahi kuwa jela?
Unajua, acha nikwambie David.
Ndio.
Unajua wewe ni kazi huko ulikuwa.
Ni kweli.
Si ndio?
Ni kweli.
Na unajua unaweza utaenda Kamiti for the rest of your life kwa sababu ya msalaba ya mtu.
Mkiwa na nyang'ao.
Usikubali kubeba msalaba ya mtu.
Anakudanganya,
David, mimi naweza kukusaidia.
usimsikize.
Uongee ujitoe kwa hiyo maneno.
Ukiongea tu ukweli mimi nakusaidia. Anamaanisha nini?
Sema ukweli boss, hata mimi sielewi anamaanisha nini. Sielewi kabisa anamaanisha nini. Niliwaambia biashara tu hiyo nipa, ilikuwa tupige tumalize tu hivyo.
Ulilipwa pesa ngapi?
Mi ilikuwa tupige biashara, mi yangu ilikuwa 800,000.
Kuna 1.5 yenye lazima irudi. Umenisikia? Alifa, hiyo lazima irudi hata juu yako.
I need my money back first of all. Ndio nijue ni nini nafanya na wewe. Ndio nijue ni nini nafanya na wewe.
Transaction zako zote zenye ulikuwa unafanya tutaziona.
We need to see.
Niweke pasi hapa.
Alifa, siku yenye utazaa
Huyu azae akipeleka mtoto wapi? Huyu azae huyu.
ndio utajua uchungu wa mzazi.
Huyu azae huyu.
Hata si lazima nizae.
Huyu azae akipeleka mtoto wapi? Hata Mungu hawezi kubali.
Ni sawa. Lakini utakuja kuniomba msamaha.
Sijui sasa hii tabia umetoa kwenu na venye nileta kwenu, mama yako praised you a lot.
Nimekuambia hata uongee hivi ati sijui tabia nimetoa kwetu nimefanya nini, bado utabaki na kujuta wewe.
Your mom praised you.
Tafadhali ungekuja polepole.
Nikuje pole pole for hey, are you reasoning? Are you listening to yourself? Surely.
Sasa kama ni pesa, ni pesa gani yenye unaniambia? Ni pesa gani?
1.5.
Ni pesa, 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 pesa. Pesa gani hiyo? Yenye unaweza simama tu ukaambia mtu ati pesa.
I need it back. I need it back.
Na mimi nayo unilipe muda yenye nimekaa kwako. Of course nimejilipa, nimejilipa.
Nikulipe muda yenye. Angalia hii kitu.
So ulikuwa
Sina.
Na amekuwa nikimlisha, nikimvalisha, nikimfanyia everything.
Kwa nini ulikuwa unamlipisha?
Sina pesa.
Unanilipisha kukaa kwangu. Na mi I'm taking care of you. Everything. As you are saying like that, mimi hizo vitu zote nimepeleka kwenu. Zitarudi. Zitarudi.
Forget.
Forget. Na hapo unaniambia ati umenilipisha kwa.
Hiyo sahau.
What kind of a person is this? What kind of a person is this? You're not even a human being. You're a devil, a walking devil, in a symbol of a human being.
Niko tayari utaniita majina yote, niita majina yote yenye unataka.
Wacha kuniletea mdomo.
Sahi sitaogopa vile nimekuwa nikikuogopa pale mwanzo. Sitakuogopa. Once umeshanifikisha jela, ni nini ingine unataka niogope na niko cell? Utanitishia vile unataka, nimenyenyekea, lakini sawa, lakini enye nilikuwa nataka nitakuwa nishatekeleza.
Na hapo utazidi kukaa na utaozea hapo na utakufa hapo. Huyu anaongea nini kusema ukweli?
Ni gani unatekeleza?
Maneno gani hayo unayaongea?
Ulikuwa unataka niongee maneno gani?
Unatekeleza nini?
Nioze hapa? Sawa.
Alifa, venye unaongea, is it inaweza kuwa ni wewe uliua babako?
It seems. You see binadamu hii? It seems.
Inaweza kuwa babako ako kwa mchanga juu yako.
Hiyo haikuhusu. Haikuhusu kabisa. Na wache kuingilia kwa mambo yenye haikuhusu.
Angalia hii kitu. Women.
Now I see. Kwa hivyo you are not Ochieng.
Hii sio Ochieng.
Na si huwa anatuambia huyu ni Ochieng.
Sio Ochieng. Mbona unatudanganya?
Wewe tuambia, umetuambia huyu ni Ochieng.
Mbona unatudanganya wewe? Mbona sijasema uite boss na kuuliza mbona umetudanganya? Here is the conversation here na Ochieng.
Tena amesema Ochieng boss.
Mbona unione?
Here is the conversation.
So this one is not Ochieng.
Huyu si Ochieng. Who are you? Unaitwa nani?
Amka, amsha kichwa. Wewe ni nani?
Si nimeambiwa mimi ndio Ochieng.
Na huo Ochieng boss ni nani?
Hamtampata huyo mnamuulizia.
Mbona tusimpate?
Huyo mnamuulizia huyo ni sumu, huyo ni umeme.
Umeme unamaanisha nini?
Huyo ni umeme.
Wewe mbona tumekupata?
Ukinipata sio shida kunipata. Mwenye mnafaa mtafute ndio umeme. Na mwezi mpata.
Listen the conversation. Hi boss. Nimepata umenitafuta kwa call lakini sikuwa karibu na simu. Ulikuwa unasema aje? Ochieng akamjibu, Kwani unaachaacha simu aje chini? Unasahau kwani leo mission yetu? Si unajua nimeongea na daktari na mission inafaa kutekelezwa. Akamjibu, kwa hivyo kila kitu ushapanga yenye hatutasumbuliwa. Akasema, Ochieng akajibu, yes, nimepanga na sioni David. Hebu mpigie simu usijue ako wapi. Juu simu yake sahi ni kama iko mteja. Nimemtafuta since juzi na haonekani. Huyu akamjibu, sawa sawa, acha pia mimi nimtafute juu hatujaonana. Ochieng akamwambia, na msini let down. Mission ni saa 3. Strictly remember ni saa 3. Ifai kupita saa 3. Ikipita saa 3 mambo itaharibika, haitakuwa sawa. Akamwambia yes boss, nimesikia.
Bwana, mbona mnapanga kuua mtoto wangu?
Ni mission gani hiyo ya kuwa mtoto? Eh?
Hiyo ndio mission tulipewa. Lazima tumalize, tutekeleze hiyo mission.
Mlipewa na nani?
Tulikuwa tunafaa tuimalize saa 3. Sasa sijui kwa nini mnaharibu mission.
Nani aliwapea?
Sisi tulipatiwa mission, tukaambiwa by saa 3 tunafaa tumalize mission.
Na nani?
Sasa hata nashindwa kwa nini mmetuweka hapa hivi. Deal yetu ilikuwa tumalize mission.
Do you think we are joking here?
Hapa kuna watoto unaona watoto hapa.
Lazima tumalize mission yetu leo saa 3.
Unaniambia mnamaliza mission ya kuua mtoto wangu? Ha?
Unatuambia venye utaua hapa.
Venye mtaua mtoto wangu?
Unatuambia venye utaua.
Huyu jamaa unajua anacheza na sisi huyu.
Ha?
Unatuambia venye utaua.
Eh?
Sisi tulitumwa.
Na nani? Na nani?
Nani aliwatuma? Na nani?
Tulitumwa na tukalipwa.
Nani? Nani? Pesa ngapi? Na nani aliwalipa? Nani akawatuma?
Bosi wetu ndiye alitutuma.
Nani? Ochieng.
Wewe mwezi mpata.
Hatuwezi mpata, kwani ni nani?
Wewe mwezi mpata, mwezi mpata huyo, mwezi
Ni Mungu.
Hatujauliza kama tutampata, tunauliza ni nani alikutuma?
mpata.
Simple question.
Bosi wetu ndiye alitutuma.
Yupi? Mgani? Na kwa wapi?
Mwenye mnaulizia mwezi mkuta. Na ni tisho, huyo ni umeme.
Sasa wanaongea nini?
Hiyo umeme yake tunataka.
Huyo mwezi mpata.
Ndio tunakuuliza,
We don't care kama yeye ni umeme ama si umeme.
hatujakuuliza kama ni umeme, hatujakuuliza kama si umeme, tumekuuliza ni nani na ako wapi na ni kwa nini.
Atawaua. Huyo atawaua kabla mumfikie.
Ama ndio maana hii kitu inaongea courageous like this. Ama wewe ndio unajifanya David?
Ni nani huyo? Bosi wenyu ni nani?
Bana, sema ukweli. Ulitudanganya hapa, huyu ni David, tena imepatikana huyu si David.
Ni nani?
Hapana, ni Ochieng. Bosi wangu ni Ochieng. Bosi wetu ni Ochieng, rafiki yangu ndio.
Ochieng.
Wewe acha kutuchanganya. Ni nini unasema sasa? Hebu nyamaza.
Hebu nitolee umama hapa.
Achana na yeye.
Hebu nitolee umama hapa.
Hebu nyamaza. Toka hapa.
Nitolee umama hapa na nikasirisha.
Yesu na unakaa hapa.
Nitolee umama hapa.
Amka. Amka.
Nini bana umama? Kwani ulioa bibi anakaaje?
I never knew this is the woman I always stay with. Sikujua. Sikujua. Ningejua ningefukuza kitambo.
Nataka uongee David. Sawa?
Ni kweli.
Mimi nitakutolea kesi. Ni sawa sawa?
Ni kweli.
Tuambie, Ochieng ako wapi?
Naona wewe ni rafiki mzuri. Chukua huyu kifako. Huyu akiwa hapa pia ataongea. Chukua huyu. Weka huko.
Unataka kuongea?
Huyu weka huyu huko. Rusha huyu huko.
Amka.
Nataka tusikizane.
Ndio.
You understand?
Yeah.
Si tutakutolea kesi. Deal. Hii plan yote nani ako behind it?
Ongea bwana. Tafadhali, we have no time.
Okay, mke wa huyu ndo ako behind it. Mi venye niliwaambia kutoka mwanzo, mimi ni biashara. Nimeitwa kikazi, fanya kazi yangu. Shughuli ingine ilikuwa ipigwe na Ochieng mwenzangu. Vile anasema ni kweli. Ochieng hamtamfikia. Mimi kumpata
Wewe pia unasema Ochieng hatutamfikia.
boss
Kwa nini?
Who is he? Yeye ni jangili mkubwa,
Hatutamfikia kwa nini?
kabisa.
jangili wenu kabisa.
Ule kabla mfikie hamtakuwa.
Ni heri mngemaliza hii maneno, tuimalizie tu hapa.
Look at these people.
Kwani Ochieng ana kuni ya moto? Anakaaje? Anakaa wapi kwanza?
Okay, mwanzo hata sijui kwanza nikitoka hapa ataenda wapi. Already yangu yameisha. Juu ni kama nimempeana. But kama mkijua kabla mumfikie atakuwa amewafikia. Already amejua mko na mimi. So ni kweli mission ilikuwa ifanyike leo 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 saa 3. Sasa kuko hivyo.
Mko, hebu niambie plan zenyu zilikuwa gani na gani? Ongea, mimi nitakutolea kesi. Niambie tu ukweli. Hakuna haja ukatae kuongea uende ndani plus na Ochieng ama mkufe wote. Juu Ochieng mimi nakuashua tutamuua. Wewe mwenye unasema sijui ni tisho, tutamaliza, sheria itachukua mkono yake. Sawa?
Kweli.
So nataka nijue plan yenu ilikuwa gani?
Okay, plan ilikuwa leo saa 3 usiku. Mtoto aende amalizwe.
Mlikuwa mnaenda kumaliza aje? Mlikuwa hii deal ilikuwa wewe na nani? Wewe Ochieng na nani? Huyu jamaa anaitwa nani kwanza?
Huyu ni rafiki ya Ochieng.
Anaitwa nani? Si ni yeye mlimuona, si ni yeye alikuwa anakupigia simu?
Hapana, sio huyo. Mimi nimeongea na Ochieng.
Mwenyewe.
Nimeongea na Ochieng mwenyewe. Sio huyo.
Ama ule jamaa alihepa ndio Ochieng. Because they were two.
Ndio sababu nawaambia hamwezi mkamata Ochieng. Ochieng atafika mbele yenu.
Stop threatening us.
So, plan yenu ilikuwa mkiua mtoto then next muue nani? Na mlikuwa mumuue aje?
Okay, hiyo tungejua tukifika hospitalini kwa sababu kulikuwa na daktari. Daktari alikuwa anatupea access ya kuingia ndani tumfikie mtoto.
Daktari.
Ndio.
Anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani daktari?
Daktari siwezi kueleza jina ya daktari.
Sema jina ya daktari.
Sema. Siwezi sema. Si unataka nikuweke freedom. You need your freedom. I know your family needs you.
Okay, mimi najua daktari, sijui jina yake. Sijui jina la daktari.
Anakaaje?
Okay, mimi si mzuri hivyo kwa kuelezea mtu venye anakaa. But elewa tu ni daktari kwa hiyo hospitali yenye mtoto yuko. Tafadhali.
Yaani penye nimepeleka mtoto wangu. Even the people are in charge of my lives, my kids' life. Pia wako kwa hii program. So I don't know which doctor is that. I don't know.
Ladies and gentlemen, this is Pastor Show.
Hii kitu itoke hapa.
This is Pastor Show na tactics zetu lazima tushike Ochieng. Ochieng, if you are watching us, we are coming for you. Sawa sawa? We are coming for chimba shimo uingie, lakini tunakukujia. Guys, don't forget to share this story. Kati hiyo kitu director. Nasema Ochieng hatuwezi mshika. Mna work na daktari. Kuna polisi kwa hiyo show, kwa hiyo nini? Hiyo deal?
Hi guys, I'm Stanley. Have you ever heard about Forex trading? What is Forex trading? I know most of you believe Forex trading is a monster that most of you believe is impossible or a hard nut to crack, of which the truth is far away from that. Forex trading is a skill just like any other. Remember, you just need to learn in one way or the other so that you can maneuver and make some extra coin to your pocket. I'm building a community of just 100 people, experts and even beginners. Remember, you just need to click the link on my community tab or comment section and create a trading account. Immediately, Make sure you send a screenshot to this WhatsApp number so that you can be added to our community.